Sawa, tuseme sisi wote ni sawa, na Kenya ni moja, na Kenya ni moja. Na wale mashetani wanasema wanataka kugawa Kenya, washindwe katika jina la Yesu. Mtakubali wagawanye Kenya? Mnakubali wagawanye Kenya? Wangapi wanasema hatutagawanya Kenya?
You can form as 100 parties as such. But the point is, you cannot intimidate the president of this country. You cannot intimidate the president by those statements that you are saying. And nobody can deny you to have your parties. Hiyo maneno unasema, it is bringing, it can tear this country into many places and many small places and many small villages. Tunataka tukuambia, tunatangaza from Vihiga siku ya leo. Tunatangaza you can be arrested. And the president is not a weakling. Ni vile tu anaona vile unafanya na anasema wacha tuone maneno yake. Kwa hivyo naomba Rigathi Gachagua, go back to your place and sit. Na sisi tunasema tunataka amani nchi yetu ya Kenya.
Huyu mzee akae huko na hiyo demonic party yake, hiyo demonic community. Sisi hapa Vihiga hatutaki. Sisi tuko ngangari, sisi tuko Kenya Kwanza. Natembeya anafaa ajue yeye ni governor wa Trans Nzoia, yeye si district commissioner, na asifikirie yeye si kingpin wa hii region. Na mimi namwambia kwamba asifikirie akishikwa tunashtuka.
Tuko na nchi moja tu ambayo inaitwa Kenya. Na wale ambao wanataka kupata urais na wanaanza kutisha kulingana na election ya 2027 na wajui hata kama watakuwa hapo siku hiyo, kwa sababu hiyo ni ya Mungu. Ha? Huwezi kutisha kama hautapata hiyo kazi, mwingine atapata, Kenya itaungua. Hatutaki watu kama hao waanze kusema watalinda Kenya. Hata wapake Mheshimiwa Rais Ruto matope, wajue kila usiku ataoga, asubuhi ataamka, atafanyia Wakenya kazi.
Mheshimiwa Murkomen, waziri wa usalama, by saa hizi huyo mtu angekuwa ameshikwa, aandike statement na aseme ni nini haswa amepangia Wakenya. Otherwise sisi tunataka kuishi pamoja. Mnataka tuishi pamoja? Tukue kwa serikali pamoja, tushirikiane pamoja. Semeni Gachagua ashindwe.
Hatutaki vita katika taifa letu la Kenya, kwa sababu vita ikitokea, wanaoumia ni sisi wakina mama na watoto. Na tunataka kusema kwamba ile mtu yeyote ambaye anatangaza vita, sisi tunasema ashindwe katika jina la Yesu.
Aende aandikishe statement, na zaidi ya hiyo apelekwe pale Haiti penye kuna vita. Mbona akae hapa Kenya kwenye hatuna vita? Aende asaidie kikosi ya jeshi huko Haiti kupigana na adui. Otherwise hapa hakuna kazi ya vita, na tunataka na sisi tunataka tuko hapa tukiunga president wetu.
Musikubali watu waanze kujejeli, watu waanze kuongea maneno ambayo sio ya heshima kwa president ambayo ni symbol ya unity ya Kenya. Ni kumaanisha ya kwamba wanataka Wakenya tuanze vita, tuanze kupigana, na sisi kama akina mama, hiyo ndio itakuwa mbaya sana kwetu, kwa sababu mama akianza kukimbia anakimbia na mtoto akiwa kwa mgongo, mwingine kwa mkono, mwingine kwa tumbo.
Vita hatutaki. 2027 tutaenda siasa, na siasa si mambo ya vita, ni mambo ya amani. Tunataka amani, tunasema amani. Sisi kama wamama tuko kwa mambo ya amani.
Serikali ni ya kila mtu. Wewe ukiwa ODM, ukiwa UDA, ujisikie nyumbani. Serikali ni moja, tutafanya kazi bila mapendeleo, na rais amesema rasilimali za Kenya zinafikia kila kona ya Kenya.
Natembeya, carry your own cross. We as Luhyas, we have no business with you. You've been abusing our son, Musalia Mudavadi. You've been abusing our son, Wetangula. We have no business with you at all. Carry your own cross. Don't put Luhyas into your own problems. Your shits must be dealt with appropriately.